Music. Napenda unavyocheza, umefunikwa wale wote wanaovimba. Smile, umbo lako lapendeza, sio usili, una haki ya kuringa, nionyeshe tabasamu lako.
Yes, asante sana kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Hii hapa ni RUKWA MEDIA. So na leo katika Street Talent, so simu zikaita bwana. Yaani mpaka kipande fulani cha Singida tukakutana na jamaa huyo hapa ambaye tulipiga naye story kama ifuatavyo.
Kwa niaba ya wasikilizaji na watazamaji wa RUKWA MEDIA, kwa majina naitwa Isa Miraji, ni msanii wa nyimbo za Bongo Flava tokea mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni. Nilikuwa na umri wa miaka 20 nilipogundua kwamba na kipaji cha kufanya muziki. Ila kwa mwaka huu sikufanikiwa kurekodi nyimbo yoyote ile. Ila ilipofika mwaka 2021 nilirekodi ngoma zangu kama mbili. Mwaka uliofuata tena 2022 nilifanya tena ngoma nyingine, tena ngoma zingine mbili tena, ambazo moja nilifanya video, tatu sikufanya video. Ilipofika mwaka 2023, mwaka jana, nilifanikiwa kuachia ngoma yangu moja ambayo watu walipokea vizuri, mashabiki walikubali kwa sababu ni nyimbo ya hisia. Ngoma ilikuwa inaenda kwa jina la Vibaya. Ndio tu pale kwa search M6 Music, ngoma Vibaya inakuja. Ni ngoma kali sana ambayo mashabiki wengi wanaipenda kuisikiliza na wengi imewagusa. Kuhusu wazazi wangu wananisupport ndio, lakini hawana uwezo wa kunipa fedha ambazo zinaweza nikapiga hatua kwenye muziki wangu. Sababu sina management, najiendesha mimi mwenyewe. Mpaka sasa na nyimbo 5 ambazo nimefanya, moja ina video, hizi mbili bado hazina video kwa sababu ya uchumi mgumu. Kitu ambacho kinakwamisha masuala yangu ya muziki yasiende na nachelewa kutoboa ni kwa sababu ya connection zinakuwa ngumu kupatikana, alafu connection nyingi zinahitaji hela, alafu bado mimi mwenyewe sina hela, sina management wa kunishika mkono, sina support yoyote zaidi ya mashabiki wanaonipa nguvu ya kuendelea kufanya kubaki kwenye game. Napambana mdogo mdogo, nikipata kidogo kidogo, nikipata 100, nikipata 100 ngapi naweka nini, naingia studio nafanya ngoma yangu moja natulia. Kifupi sina management yani. Jambo moja ambalo napenda kuwashukuru mashabiki zangu, nawapenda sana, naomba endelee kunisupport, nitakuwa na nyinyi siku zote na waahidi mambo mazuri kutoka kwangu. Kwa maoni au ushauri nataka kunipatie, unaweza kupiga simu namba au WhatsApp ukanipata kwa namba 0764776696. Karibuni sana.